Sisi tunatoa masuala ya technical support kwa upande mkubwa. Kwa hiyo sio kwamba tuna produce muziki tu. Nafikiri kama mlivyokuja mmepitia, mmeona kwamba ni kampuni tunadili na vitu vingi kwenye masuala pia ya technical expertise ya masuala ya muziki, kwa sababu tuliona kuna gap kubwa kwa kile tunachokizalisha sisi kama waandaaji wa muziki au watozi wa muziki, na pia na kile jinsi kinavyokuwa kinaenda na kupokelewa. Kwa mfano, wewe una kipaji, sema producer unakutana una kipaji kizuri, lakini kama kipaji chako tu hutoweza kukiwasilisha inavyotakiwa, hautaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nikiongelea kwenye upande wa technical expertise, naongea masuala kuanzia vifaa bora. Unajua wenzetu pia wanatuzidi, sio kwamba wanatuzidi sana maarifa ya kuproduce muziki au kutengeneza muziki kwenye teknolojia. Kwa hiyo kwa namna ya pekee vile huwa tuliona hakuna swala muhimu zaidi kulipigania kama kwenye masuala ya teknolojia ya muziki. Kwa hiyo si studio pia ni sehemu tu ya Mevity, unavyoiona Mevity kama Mevity, lakini ni taasisi kubwa ambayo inadili sana na sanaa, na kazi yetu pia ni kuhakikisha si sanaa yetu ya Tanzania inainuka kwa kiasi kikubwa, sasa kwenye zile technical expertise.
Okay. Nataka nijue yani ilikuwa kuwaje mpaka ukaitwa Macode, yani ilikuwa kuwaje ukajiita Macode? Nini
Macode ya hiyo ni kutokana na watu walivyokuwa wanaona uwezo wangu kupiga kinanda kuanzia niko chuo kikuu. Nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nakumbuka kuanzia zile harakati zangu za muziki haswa haswa kabisa, ukiacha ndio shule labda ya primary au sekondari, tulikuwa tumeshaanza harakati za kufanya muziki ambayo nilikuwa nasoma shule ya Edmund Rice. Nafikiri watu walikuwa wanajua ni shule ambayo ilikuwa inaongozwa na hawa Christian Brothers wa Australia. Walikuwa wanapenda sana vipaji. Kwa hiyo mimi kipaji changu ndo kilianzia pale cha kupiga kinanda, cha kufanya shughuli mbalimbali za muziki. Licha ya kuwa tunasoma masomo ya kawaida, tulianza pia kuwa tunafundishwa fani mbalimbali kama muziki, sijui kuna watu walikuwa wanachora na fani zingine. Kwa hiyo mimi nilianza pale pale safari yangu ya muziki kwa sababu nilikuwa naipenda na ipo kwenye familia yangu. Ukiangalia baba yangu mwenyewe ni pianist mzuri sana, anapiga kinanda sana kanisani tokea muda mrefu. Kwa hiyo nilivyokuja chuo tena ndo nikawa naendeleza sasa, huku nafanya masuala yangu ya chuo, huku naanza kutengeneza muziki nikiwa hostel. Na nakumbuka hata wasanii wengi wengi sana nimekutana nao nikiwa mimi hostel. Ndo wakaanza kusema, da, wewe unapiga sana kodi za kinanda. Naona da, wewe Macode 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 Macode, ndo hiyo jina likashika. Macode inatokana na zile chords za kinanda. Yeah.
Okay. Mtaani kuna kama mabishano hivi yanaendelea endelea kati ya producer na beatmaker.
Yeah.
Nataka utupe tofauti ya producer na beatmaker.
Producer, nafikiri hata hii umeuliza swali zuri sana. Nafikiri hata watu hawajalielewa vizuri swala kwamba producer ni mtu gani. Tena sana sana afadhali useme beatmaker kama beatmaker. Beatmaker tunaweza tukasema ndo composer. Na uzuri mmoja pia hapo unaongea na katibu mkuu wa producer kutoka kwenye chama chetu cha Tanzania Producers and Composers Association. Kwa hiyo nataka pia nitoe ufafanuzi zaidi. Producer anaweza akawa mtu yeyote. Producer ina maana kuna mtu anaweza akaja na idea ya mziki unatakiwa ufanyikeje. Kwa mfano akaja akambia Macode, nataka niite labda ukisema labda dada au dada, maana yake anakwambia hebu nipigie kitu ambacho kina sound da da. Umeona? Alafu akasema labda hebu nipigie kiki zinalia hivi. Zinaenda labda kwa time signature ya 2/4 au ya 4/4. Umeona? Alafu mwisho wa siku anamuita msanii, anamuelekeza naye jinsi ya kuimba na kufanya nini. Hapo je, producer ni nani? Producer ni huyo ndo alikuwa ametoa hizo idea zote akwambia piga hivi piga hivi. Mimi hapa ambayo na transform mawazo ya mtu, sawa, kuyapeleka sasa kwenye ile reality, kitu ambacho unaweza ukakisikiliza na kika make sense. Ndo naita sasa, ndo naita nini? Ndo wale mnaitaga watozi, composer. Unaelewa eh?
Okay.
Ndo composer. Ndo maana kuna tofauti hiyo kati ya producer na composer. Wewe unaweza ukawa producer wa huo muziki lakini usiwe composer. Composer sasa ndo tunapanga zile, kwa sababu ndo lazima hata kama ingekuwa ni nota ile mama kuna jinsi yake ya kusema nota kama ni do re mi fa hiyo unaipanga ili iweze ku make sense katika ukubwa wake.
Okay, nadhani watu wa mtaani watakuwa wameelewa tofauti. Pia nyie kama maproducer unakutana na changamoto gani kufanya kazi na msanii chipukizi?
Changamoto msanii chipukizi kwa sababu yeye anakuwepo mara nyingi ndo anaanza shughuli za muziki. Of course experience ya muziki kwake inakuwa bado ni ndogo. Kwa hiyo utajikuta mara nyingi mnaweza mkawa mnatumia muda mwingi sana kuelekezana. Unajua unapoingia studio hata kama unajua kuimba vipi. Yaani ndio maana wanasemaga saa ingine studio ni kama chumba cha sindano. Unapoisogelea microphone pale ni tofauti na unavyokaa unavyoimbaga chumbani, unavyoimbaga bafuni ukiwa unaoga na kitu kingine. Kwa hiyo ile experience ya kuzoea studio, ya kujua mazingira ya studio, na saa nyingine mwisho wa siku wanaweza wakakaa huko mtaani wanamsikiza labda Macode, e2kizzy, ukimsikia Aba, ukimsikia Touch, yani unajua kuna ile shauku, ndio wewe wa kwanza unakuta, hawa wanatengeneza mziki mkubwa na nini na nini. Kwa hiyo akishakuja mwenyewe studio hapo, unakuta kile kitu anachotaka kukideliver kutokana na ile uoga labda huyu si na watu ni watu wa kawaida tu. Unatakiwa ukae naye vizuri, uwe comfortable ufanye kazi. Kwa hiyo ile shauku ya kukutana pia maproducer wakubwa, kukutana na studio pia hizi kubwa na nini, kidogo inamletea mtu ambaye asiwe comfortable. Kwa hiyo baada ya muda huwa mara nyingi wana catch up na mnaweza kuwa wanafanya kazi nzuri na mambo yakaenda sawa.
Okay, na kuna changamoto yoyote ya kufanya kazi na msanii mkubwa?
Changamoto sijaiona sana kama nani zenu zinaendana tuseme, au zile idea zenu mnasikilizana vizuri. Na changamoto hazikosekani sana sana. Unajua ukiangalia kwenye industry yetu unaweza kukuta kuna producer fulani anatengeneza sana muziki na watu fulani, producer fulani anatengeneza sana muziki, yule ndo producer ambaye yuko naye comfortable. Anaweza akaja msanii mwingine, msanii mkubwa, ukashindwa kuwa comfortable naye na changamoto ukazipata kutokana nini, hamjazoeana. Yeye unaweza kukuta deliverance ya mawazo yake na ya kwenu inapishana. Na ukishakuwa pia na msanii mwingine, unakutana na msanii mwingine mkubwa, yeye anajiona tayari bana, mimi na title najua sana. Sengine anaweza sikusikilize kama wewe producer, unajua akawa analeta sana mawazo yake. Pili pia kuna ukinzani, unakuta saa nyingine huwa yeye anakulazimisha kutengeneza sound saa nyingine anayotaka yeye. Unaona? Lakini wewe unakuwa pia na mawazo yako tofauti. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo kwa sababu ya experience ya yeye anajua, anajiona pia na yeye anajua, na kweli pia na yeye anajua. Lakini sasa tayari mkishaanza kuwa mnakaa mafahari wawili, sometime kidogo kuna kupo na sintofahamu. Kwa hiyo ni kawaida inatokeaga.
Okay, na kuna muda kuna mtu unakuta mtaani anaimba na watu wanamwambia unajua sana kuimba, nenda studio. Alafu anakuja studio, wewe producer kama producer unamsikiliza, lakini unaona sio kweli kwamba mbona kama yani kama unamdanganya. Unatumia njia gani yani kumuelekeza kwamba hii sio fani yako?
Unajua pia hao watu wanaokuambia unajua kuimba ni watu wa namna gani na unajua kuimba kwa kiwango gani. Mtu yote anaweza kuimba. Unajua hata saa ingine mtu anaweza akalia tu na ikawa ni sanaa. Na ukasema na watu pia mwisho wa siku tukampokea tukasema da, huyu anajua. Umeona? Kwa hiyo wewe unakaa na watu gani? Je, unajua kuimba? Unaimba nini? Unaweza ukadeliver kitu gani kwenye industry? Unaweza ukafanya maajabu gani kwenye huo mziki? Unaweza ukafanya kitu kikubwa. Na kufanya kitu kikubwa sio kuimba sana ujue masauti sana, yani ujue kuimba huko sana kama kina Jay Melody, kama kina Mario, sio kina nani. Kuimba pia ina tekniki zake, kuimba pia kuna idea, kuimba kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unaimba imba tu mtaani, unaona ukasema da, wewe mwanangu wewe noma sana. Wewe noma sana. Akija sasa wakati kutransform ule mziki ukae kwenye mfumo ambao walaji wanaoenda kula kile chakula wakauelewa na wakaukubali, sio kitu kirahisi. Hilo ni swala lingine tena. Umeona eh? Hilo kwa hiyo tunaenda kwenye level nyingine sasa. Okay. Kwa sababu sisi tunavyotengeneza hapa, si ndio maana tunaitwa maproducer, we are producing, hivi ni viwanda. Umeona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku kuanzia tunavyopokea material, kama tunavyoona bidhaa nyingine na inatengenezwa. Vile vile tunapokea material ambayo ni mziki, tunapokea ideas kutoka kwa msanii, tunapokea zote tunazitransform na sisi tunaweka idea zetu, tunapiga vinanda, tunafanya nini, sawa, tunapiga guitars na vitu vingine. Kwa hiyo dakika ya mwisho ni kama tunatengeneza bidhaa kama chakula ambacho pia kinaenda kuwafikia walaji. Sawa, wewe kwa watu walivyokuwa wanakuambia huko unajua kuimba. Haya, sawa, tunajua una uwezo wa kutoa vocal, una uwezo wa kuimba. Je, unapokuja studio tunaweza tukatransform kile kitu chako unachokiimba, tukakibadilisha kika make sense ili kila mtu akienda kusikia aone kweli kuna kitu. Aende kuburudika, aende kufurahia mziki wako, kama ni kwa kuelimisha aweze kuelimika.
Okay.
Yeah.
Toka umeanza kufanya producer, ni nyimbo ya msanii gani ambayo ulishawahi kufanya naye ilikuumiza sana kichwa au yani ilikusumbua? Unajua kuna zile msanii, mimi hapa sijataka hivi, hapa nataka iwe hivi, hapa nataka iwe hivi, ushafanya hivi, anakuja anasikiliza, hapa badilisha, weka hichi, weka hichi, yani ilikuumiza kichwa. Yani nyimbo ni msanii gani na ni nyimbo gani?
Nyimbo zangu bana, yes, kwa sababu tumefanya nyimbo nyingi, lakini katika wimbo ambao kidogo ulikuwepo na nafikiri hata mwenyewe umesikia mpaka imekuwa mwisho wa siku ni hit. Ni wimbo pia wa Gusanisha. Na saa ingine sio kwamba ilileta ugumu au vipi, ni kwamba tulikuwa tumeshapiga vile vitu vya kwanza, kila kitu tumeshapata ile kati ya kwanza ambayo ni tuseme kama demo. Baadaye sasa mwisho wa siku hata mwenyewe Jinako hakuwa anajiamini na wimbo ambao ule. Hakuwahi kuaminigi au hakuwahi, na ni wimbo ambao pia hata wengi tu katika watu group platoon yetu cha kawaida watu waliukataa. Waliona kama ni wimbo wa kawaida. Sasa mwisho wa siku kuna ile kurudi tena kwenye mashine kuanza kuiboresha zaidi. Umeona kwamba kwa nini? Na shida sio kama ilikuwa tu kwenye sound, watu walikuwa wanaona kuanzia labda yale mashairi na nini, unaona? Baadaye ndo tukaanza toka aitwe Mawasama, si unajua ile afanye nini, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tena tukaanza kupiga tena ile beat, ikawa kama imejaa tena vitu fulani. Sasa wadau wale ambao walisikiliza, unaona, kwa mara ya kwanza tulivyowapelekea tena, kasikia huko ndo mmeharibu kabisa. Tunataka ile mziki ambayo ilikuwa kwenye demo ile ya kwanza. Umeona?
Yeah.
Ile ambayo ya mwanzo kabisa tulipiga. Kwa hiyo nakumbuka nikarudi tena nikaanza kupangua tena vitu, kutafuta tena ule mziki wa mwanzoni ambao tulikuwa tumeufanya. Na hivyo hivyo kimasiara, na tukasema tu hebu tutoe tu kama bonus. Mbona kama bonus, angalia ndio jinsi ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo mziki sometimes unakupa hauna formula kiasi hiko.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo lakini ile rudi rudi kuumiza kichwa, unajua pia Mungu anakuwa na ya kwake. Kitu kizuri haupewi kirahisi. Ukishaona saa ingine kuna kitu kinakuumiza sana kichwa, sawa, ujue kina kitu ndani yake. Lakini ukiona pia kitu saa nyingine muziki mwingine umeupata kiurahisi sana tu, yani hauhangaiki au na uzuri mmoja, experience nzuri. Kuna wasanii wako very critical, sitaki niwataje. Ukifanya naye kazi yuko serious kweli. Na hata ukiangalia mafanikio yao, kweli mafanikio yao ni ya juu sana. Kwa hiyo lazima mziki ule ambao ni mzuri pako uwe mzuri, lazima uumize pia kichwa. Yes, hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Na yote ni kwa uzuri, sio kwa ubaya.
Okay. Kuna msanii umesha kufanya naye ngoma afu ukaona ngoma ni kali, lakini siku zinazidi kupita ngoma itoi?
Yeah, kuna mziki mmoja ambao tena watu wanaukubali, hata wasanii wengine wanaukubali. Na huo umetoka kwa kijana fulani ambao ni Konde Gang. Ya, ni wimbo mzuri sana na waamini hata ungetoka ungefanya vizuri sana, lakini naamini kila kitu kina muda wake.
Yeah.
Hata alivyokuwa anataka kutoa album alikuwa anataka kuweka huo, lakini akasema da, si wimbo tusiuweke, uache utoke wenyewe special. Kwa hiyo ni siwezi nikakutajia moja kwa moja na nani, lakini ni kutoka Konde Gang. Na naamini ukitoka utafanya maajabu. Na isitoshe, na sio huo tu, tunazo kazi nyingi sana, nyingi sana zipo ndani. Huwa mimi kazi zangu mara nyingi tu ni moja baada ya nyingine. Natoka hii, natoka hii. Naonaga mimi produce muziki mwingi sana. Yeah.
Okay, na msanii gani wa kike ambaye hujafanya naye kazi ila una wish muda wowote ufanye naye kazi?
Wako wasanii ambao ni wengi, lakini tuseme kwa ambao mmoja naamini akikutana na sound yangu mimi kama mimi, kwa sababu mara nyingi sound zangu ukizisikiliza zinapenda kuwa tofauti. Huwezi kunikariri kwenye sound fulani kwenye sound fulani, au kwamba bana ukajua huu muziki wa Macode. Umeona eh? Mimi muziki wowote ukiangalia msi Magusanisha iko tofauti, Maole iko tofauti, ukisikiliza Baraka the Prince zile ziko tofauti, ukisikiliza sio Ambalulu, ukisikiliza za kina Young Dee zile nyingi sana unazikuta ziko tofauti. Ukisikia za kina Jinako, Giza za Weusi, yaani utaona ni tachi nyingi tofauti. Lakini kwa upande wa msanii wa kike sana sana naamini pia mimi na mkono na sound naye, na nikutana naye tunajua ni hit ni Nandy. Yes.
Na kwa msanii wa kiume ambaye hujafanya naye kazi na una wish kufanya naye kazi?
Da, sawa au wapo, unajua mimi bana, I wish kufanya kazi na msanii yoyote na wasanii wote nakubali.
Niongezee kitu Macode. Kuna ngoma za katengeneza bwana. Bwana huyu Mondi huyu anaingia au huyu Konde au tuseme huyu Marioo au huyu Young Dee beat anaua. Ndio maana yake labda.
Hizo kwamba ukitengeneza sasa mimi sound yangu ina watu wengi sana. Mimi hata ukisema nakutana na Mondi, nafanya kitu kikubwa. Mimi najiamini kwenye kufanya kitu. Mimi nikiingia studio kwa kufanya kitu cha kitofauti, yani ni dakika 0. Ni mradi tu msanii. Mimi napenda msanii ambayo tunasikilizana na anaweza kubadilika wakati. Sipendi sana kwamba uje ule msanii ambaye amesha, yani mimi uje kama umenikaririsha sana. Sasa hivi bana kuna mziki huu. Ndio maana umeona mimi kwa kiasi kikubwa sijapiga piga sana mapiano, labda kumix. Mix tu nyimbo nyingi sana hizo za mapiano na nini, lakini sio kwamba ni mziki mbaya, lakini sijategemea sana huko. Mimi napenda uje na kitu cha tofauti. Ndio maana umeona mara nyingi sana nimekuwa nikishikana sana na Jinako kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ile saa yote tu yani tunatengeneza, yani nikipiga kodi fulani tu tayari kuna kitu tunapata. Kwa hiyo kwenye masuala si ya nani I wish au nani na nani, na kuna wengine ambao tayari hata wakubwa mjasikia nyimbo zake nimezifanya kubwa tu, it's a matter of time. Yeah.
Okay, na kwa sasa hivi mtu akisema kwamba
Kabla hapo, tuende maso lako linabadilisha upande hapo hapo kutoka. Unaenjoy kufanya muziki wa aina gani? Sasa maana kuna muziki mingi. Na mimi sijapata bahati ya kusikia singeli ya Macode, vipi hapo? Au nani?
Singeli ile tumwachie na watu wake bana, na producer ina mfumo wake, singeli na mfumo wake. Lakini kwa sababu mimi huwa mara nyingi naweza katengeneza muziki wowote, kwa sababu mimi licha ya kuwa composer, yani mimi najiweka kama ni musician. Unajua musician, ukishakuwa musician unaweza ukafanya chochote, unaweza kufanya chochote, kwa sababu mimi nina uwezo wa kucompose chochote, hata kilichoandikwa, hata nota zile kuzisoma nota za muziki. Ukinipa hata muziki wa Katoliki naweza nikaupiga. Ukinipa muziki wa Lutheran, ukinipa makaswida, umeona, nafuata naweza nikapiga. Lakini pia mimi napenda sana pia hip hop. Napenda sana hip hop, lakini hip hop ninaopenda.